Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza, kwa niaba ya wakazi wa Hayam twatoa shukurani kubwa kwa Ministry ya Water kwa kuturekebishia yale matatizo yalikuwa yakitukumba mtaani kwetu Hayam na kote huku upande wa kichinjio cha kuku mpaka sehemu za makaburini huku. Hiyo ni shukurani kubwa sana tunatoa kwa kusikia kilio chetu kwa haraka na tutengezea vile ilikuwa sisi tunataka. Jambo la pili ni kwamba tumepata habari kwamba ministry imekubali kwa ajili ya siku 3 itaziba mashimo na kurudisha ule mchanga wote kufukia, ili kurudisha kabro vizuri kwa wale wenye biashara na wakazi wapate njia rahisi ya kutumia ile eneo lao, hususan barabara hii kuu na sehemu za kichinjio, ili kesho tusipate tena kuja kupata matatizo na wakazi wa pale. Na vile vile twatoa ombi letu kwa wakazi wa Hayam kwamba hii alama ambayo iko hapa ambao wamechora toka juzi, wamesema kwamba watatubadilishia pipe hizi ni za zamani tokea mkoloni. Sasa sisi tungefurahi kwamba kwa kuwa ni wakati wake, ukila ng'ombe mzima usishindwe na mkia, mumalize na huo mkia pia. Twawaomba kama wakazi wa Hayam, hii ni tunu ambayo tunaipata sasa toka enzi za uhuru miaka 60. Hatutakuja ipata tena labda baada ya miaka 20 30. Ibadilishwe na hii mapaipu yaliyoharibika tutiliwe haya mapya. Ni kipande kidogo tu kimebakia. Hilo ni ombi letu wakazi wa Hayam, tukifanyia hivyo tutashukuru sana. Kwa hivyo sisi kwa niaba ya Abu Shuraim wakazi wa Hayam toa shukurani kubwa sana na za dhati kutoka ndani ya moyo wetu kwa Abu Shuraim kwa kutusikiza kilio chetu na kuja kutusaidia, na tuamini kama vile amewasaidia watu wengi, twataraji na atazidi kutusaidia kwa sababu hii ndio njia pekee ya kufikisha ujumbe wa wananchi kule ambapo wanastahili kufika. Sisi twategemea kwamba Abu Shuraim, kazi unaoifanya hatuna la kukulipa, lakini dua zetu na hasa mwezi mtukufu Mwenyezi Mungu atakulipa wewe, atakupa furaha na kila afya, baraka zote atakupa na wewe na familia yako, ili uzidi kuendelea kuwatumikia wananchi hasa wanyonge, ili wapate haki yao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu.
Tutoa shukrani zetu sana sana kwa ndugu yetu Abu Shuraim kwa kazi aliyotufanyia. Hakika ametupa moyo mkubwa sana sisi watu wa Hayam kwa matatizo tuliokuwa nayo, hatukujua njia gani tutaweza kuyatatua. Tulijaribu kuwafuata watu wa water, lakini ikawa ni hivyo, watupeleka huko na huko. Lakini alhamdulillah kutoka huyu ndugu yetu aje atuunge, ametuangazia mambo haya yetu yameeleweka kote, yameeleweka mpaka kuna watu binafsi walikuwa walijitolea, lakini kwa vile jambo hili limeshikwa na serikali hawakuweza kuingilia mambo haya. Na inshallah Mwenyezi Mungu amfungulie, amtilie baraka katika kazi zake yeye na familia yake, amhifadhi na kula maafa na kula balaa.
Amin. Amin.
Kazi hizi za wanahabari huwa mara nyingine huwa zina balaa, lakini Mwenyezi Mungu inshallah kwa rehema zake atakuhifadhi, atakusiri na atakuinua daraja kila utakapoingia inshallah. Wa hadha, shukran wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sisi kama wazee wa Hayam tunaamini kwa mwezi mmoja haya matatizo yaliyotukumba sisi hapa, watu wengi wana problem za ugonjwa wa viungo, mafua. Tukiwa tutapata matibabu kutoka kwa serikali yetu ya kaunti, watuletee na vipimo. Kwa niaba ya wakazi wa Hayam, haya madhara baada ya mwezi mmoja yaliyotupiga, wengi wakazi hasa watoto na watu wazima wamekuwa wagonjwa kulingana na yale maradhi ambayo tumevuta hiyo pumzi kwa muda wa mwezi mmoja. Twaomba serikali yetu ya kaunti ije na mikakati ya kutuletea matabibu waje watupe hata kama ni kutupima na kutuangalia hali zetu za kiafya, na ikiwezekana hata kutupa dawa. Watatuonesha jambo kubwa sana, wametuthamini sisi kama wakazi wa hapa Mombasa. Na vile vile kuna hii uchafu wa kufagia hapo, wao wakiaminisha kuleta hata vifaa vya fire waje watusafishie mtaa wetu, maana tunavyosafisha sisi bado hajakuwa sawa sawa. Tuamini hiyo ndio njia pekee, na sisi turinge tujue kwamba sisi pia tuna kaunti yetu na viongozi wetu tuko nao. Hilo ni ombi la wakazi wa Hayam.
Na tunataraji kwamba watatusikiza, watatufanyia.
Na twaomba pale hii mahali ilivyobakia pipe mbili ziwekwe, basi twaomba serikali nini hawa waliokuja wamalize, maana petrol station wasema kuna waya zao au nini wanatia pingamizi. Sasa twaomba hapa palipobakia hichi kipande kimalizike, tutafurahi sana, hii kazi itakuwa ishakamilika. Ni hapa tu palipobakia, tafadhalini, tutawashukuru sana, asante.
Twamshukuru MD wa Water kwa kutusaidia kwenye hii shida tuliokuwa nayo hapa, Khayamu. Twashukuru alivyotufanyia. Mungu atamjazi, atampa atakalo, amuongezee na madaraka. Tumejaribu kuzungumza na ma MCA, MP, mtandao wa governor, lakini twashukuru MP ndo tulipata simu yake akatupa morali.
Sema salamu alaikum. Sema salamu alaikum. Mwambie Abu Shuraim salamu alaikum. Hajakata bado. Sauti pia itoki mtoto vizuri.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.